Amesema vizuri ndugu Nolo kuhusu ujenzi wa SGR na kwamba Bahi hapa pana kituo, patakuwa na kituo cha SGR. Bahi ni katika awamu ya pili au kipande cha pili cha reli, cha pili na cha tatu, Bahi inaingia hapo. Lakini patakuwa na kituo, patakuwa na bandari kavu. Hii inakwenda kuibadilisha kabisa Bahi, kwa sababu kituo kile na bandari kavu inakwenda kuvutia uwekezaji, naenda kuvutia biashara, na kwa maana hiyo ajira zitakuwa nyingi kwa vijana wetu hapa Bahi. Kwa hiyo Bahi inakwenda kufunguka, inakwenda kufunguka. Aidha, kwa upande mwingine natambua kuna madai ya fidia kwa waliopisha mradi wa SGR, lakini na miradi mingine. Madai yenu tunayafanyia uhakiki na tutakapomaliza fidia zile zinakwenda kulipwa. Ndugu zangu Wanabahi, kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejitahidi kwenye barabara na miundombinu ya barabara. Tumejenga madaraja 9 na barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 152. Barabara hizi zinapitika iwe jua, iwe mvua, iwe upepo, iwe chochote. Hizi barabara zinapitika kwa mwaka mzima. Lakini nafahamu bado kuna uhitaji wa barabara maeneo ya Nzogole mpaka Nholi Mpangala yenye urefu wa kilomita 19 kwa kiwango cha changarawe na madaraja 4 yanahitajika kwenye barabara hiyo. Lakini pia barabara ya Mtazamo yenye urefu wa kilomita 12 kiwango cha changarawe na ujenzi wa madaraja madogo na daraja kubwa moja kwa ajili ya kuwawezesha wakulima na wafanyakazi wa mpunga na wafanyabiashara wa mpunga kuvuka muda wote kufikia mazao yaliko. Tunaelewa na hayo yamo kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya miaka 5 ijayo pindi mkitupa ridhaa ya kuendesha serikali. Lakini vile vile nimejulishwa, asante, asante, asante vijana, asante. Nimejulishwa pia kwamba kuna barabara ya Mwanachungu Bahi sokoni hadi SGR yenye urefu wa kilomita 6 yenye changamoto ya kuvuka eneo la mto Mkogwa wakati wa masika na hivyo kuhamisha kufika sokoni. Hii barabara tumeipanga kuijenga kwa awamu mbili na tutaanza kwa kujenga daraja la mto Mkogwa ambalo limekuwa kero kubwa maeneo haya. Usanifu wa daraja umeshakamilika, iliyopo sasa hivi ni kuanza ujenzi wa daraja. Tutakapomaliza daraja tutaijenga barabara yenyewe. Ninafahamu kwa swala la madai fidia ambayo nimeshalisema kwamba tuko kwenye uhakiki, tutakapomaliza tutalipa fidia zote.